Kwanza kabisa nataka nimtambulishe rafiki yangu, mpenzi wangu, baba yangu, mama yangu. Yeah, tumejuana short time but nimempa vyeo vyote. Huyu anaitwa George Tolu Mubiai. Ni rafiki yangu, mpenzi wangu. Manake tulivyoonana nilimwambia you have to be my friend. So tumeshatengeneza urafiki, tumeshakuwa wapenzi, tumeshakuwa mke na mume. Ninaamini kwamba tutaendelea kuwa zaidi na zaidi.
Pamoja tu enjoy siku hii nzuri. Naam, mimi nimekuchagua wewe. Taratibu kama hivyo. Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, awe mke au mume, mara moja kubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wako. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, mwanzo letu inakuwa. Vigeregere kila siku maishani mwangu, nilikuwa na ndoto ya kupata wangu mwenzi, nifunge naye pingu za maisha. Tunaimba wote yani, Nimekuchagua wewe, twende uwe wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana, sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe, iwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana, sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wote. Ni malaika wa moyo wangu, inakuhusuru wewe, wala moyo wangu. I love you, je t'aime, nina furaha. Mikono, makofi na vigelegele. Tupe nzela mzazi. DJ, tupe nzela hapo juu. Wote. Twende. Dada kanipigia simu eti umetoroka nyumbani, hawajui hata kisa nini, hata kisa nini, habari zimechapaka mjini, una ujauzito uliopewa na mpiga debe, na mpiga debe, sina mama baba na kuita mwana, mama na kuita mwana, toleka mama kwa
Mungu anakubali leo tunakuwa mume na mke. Kile mnaamini ya kusema kile Mungu ana, kila kitu Mungu anaanza anakimalizaka. Najua sema huyu mke Mungu ananipa ile wakati nilikuya ndani ya pit, sikuwazia sema nitaoa tena.
Nilikuwa nasema, nilikuwa na wakati mmoja ile saa nilikuwa muofisi yake, nilikuwa namwambia sema mimi naweza sema nitakuwa tu na baimbwa wawili ba rafiki yangu basi. Kupitia ile hasara nilipita, ile ni wakati ingine nitafungula ile kisha masiku. Me Mungu ni mwema. Leo niko na mpenzi Esther, nasema takupenda, takupenda, takupenda tena. Kile nakwambia kusema kupitia mimi watu batafunda kuolewa na Wakongomani. Ndio mimi najua sasa nitampenda mke wangu kupita, na ile itakuwa example kwa watu nyingi. Tutajuana na mimi najua sema tutaendelea tena kupendana kupita. Tanzania kuanzia leo ni mkini yangu na Kongo ni nchi yako mke wangu. Leo tunasimama sisi wawili, na mimi najua sema Esther utakuwa mama wa bamingi mingi mingi. Niko pastor wa kanisa ya bantu 5000 na mimi ndio kichwa. Haina paka ile, niko mfanya biashara mkubwa. Ile inanifanya kuwa nijishushe na mimi nikuwe tu kidogo juu mwanamke anipende. Alifanya nguvu sana, alinikimbia. Juba mingi balisema Wakongomani ni batape, tapeli, tapelo. Na ninamuonesha kusema nitakuonesha sema Wakongomani wanajua kupenda, utapendwa. Kwa ile namionyesha aksanti. Aksanti kwa kunichika ndani ya hii familia kubwa ya Tanzania. Ntamipenda na mitamifurahisha. Sitamipatisha aya. Mungu atuwezeshe si wote kwa hii njia sasa tunaanza. Na mimi nasema njia iko mrefu. Ni kufuatana na vile tuko watu wazima. Mke wangu tutachungana na tutazeka pamoja. Na kila wakati namwambia utanizika au mimi ndio takuzika. Wewe nilimwambia ya kwamba Esther, wewe ndio last bus stop yangu. Sina tena ile fasi nitaanzia maisha ingine. Ndio kwa ile mimi namionyesha kuanzia leo mumeze mai ya baridi. Hakutakuwa wasiwasi. Mimi namipenda sana. Mungu amibariki sana.
Everything you put your hand go up.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Sasa ngoja. Pause, sio pause. Hey. Unajua bwana, wanasema lugha ya Kiswahili ukichanganya changanya na Kikongo ina ladha ya pekee. Naridhia mtu hii naipenda na nimefika stop ya mwisho. Chezea chezea Papa George. Hivyo hivyo. Yaani sisi bana ba Kongo, bana ba Zambia, bana ba Mungu, bana ba chezea.